Mkurugenzi mkuu alivyoainisha, TTCL inatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 ambao tuliuchora mwaka 2022 na utakwenda mpaka 2026-27, ambapo utachochea mabadiliko makubwa kwa shirika hili nyeti ambalo ni daraja la mapinduzi ya teknolojia ya habari hapa nchini. TTCL Pesa Limited inabeba nafasi kubwa katika picha kubwa ya kutimiza mkakati huo. Kwa uchache kabisa, nikichukua kipande cha TTCL kuwezesha uchumi wa kidijiti, TTCL Pesa inatakiwa kuwa kitovu cha ubunifu na umahiri katika kutoa huduma za miamala ya kielektroniki na kurahisisha malipo ya huduma mbalimbali ndani na nje ya nchi. Appetite yetu sio ndani ya Tanzania, appetite yetu ni global. TTCL once upon a time ilikuwa ndio the global connector. Hata Extelecoms ilijengwa kwa ajili ya interconnection. Tunataka kurudi kwenye interconnection ambayo sasa inakuwa driven na mapinduzi makubwa ya kidijitali. Nina imani kubwa kuwa ujuzi na uzoefu wa wakurugenzi wenyeji na wapya utaleta msukumo mpya kwa TTCL Pesa Limited. I cannot overemphasize, we have great expectations. Labda nichukue Charles Dickens book, Great Expectations. Mwenyekiti mpya wa TTCL Pesa Limited, ACP Mayongela, namuita mwanangu wa kwanza, ambaye alikuwa mkurugenzi wa bodi ya TTCL kwa miaka 6. Ana uzoefu na uelewa mpana wa shirika. Yeye ndo alikuwa amevaa orange coat pale kileleni. Na yeye mkurugenzi Mayongela alishiriki katika kuandaa mpango mkakati wa TTCL Corporation. Tunajua uwezo wake, utashi wake, maono yake, weledi wake na hamu iliyo kubwa katika moyo wake ya kuona safari ya mageuzi ya shirika inafanikiwa. Sina mashaka ya aina yoyote na huyu Richard Mayongela ambaye anachukua kuongoza TTCL Pesa. Tunaamini kuwa wakurugenzi na wadhamini wapya wamepata kiongozi ambaye atawawezesha kuelewa kwa haraka na kutafsiri dira, maono na majukumu yao kwa haraka zaidi. Maanake huyu ni jembe, anafahamu kila kona. Kwa hivyo matarajio yetu kwa wakurugenzi wa TTCL Pesa Limited na pia wale wadhamini wa TTCL Pesa Trust Entity ambao kama sheria ilivyosema hapa mna jukumu zito sana, ni kwamba ni kuikuza kampuni hii tanzu na kuiweka katika misingi kama alivyosema shareholder mwenzangu msajili wa hazina, ya kupanua uwigo wa shughuli zake ndani na nje ya nchi, kuifanya iwe ni kiungo muhimu cha malipo ya kidijiti ndani ya Afrika na dunia nzima, kwani biashara ya TTCL Pesa Limited haina kikwazo cha mahali au mipaka. Nikizungumza kwa Kiingereza, it is not limited by space or boundaries. Na wote mnanielewa, hakuna. Sasa why? So the playground ni huge. Ni biashara yenye fursa kedekede kama alivyoainisha mkurugenzi mkuu wa TTCL Corporation. Mtoko wa biashara hii ni mtazamo mpana. Kwa hivyo nawaagiza wakurugenzi hao kwamba muwe na mtazamo mpana. Don't be afraid of the size of your dreams. Ndoto zenye uthubutu mkubwa, ubunifu, ujasiri wa kibiashara, upevu wa utendaji, kazi kubwa ya management na watendaji, pamoja na nidhamu na utii wa sheria za uendeshaji wa shughuli za kifedha hapa nchini Pamoja yale mataifa ambayo tutakuwa na footprints na kazi yetu, kwa sababu ukiwa compliant kwenye sheria hakuna jambo ambalo halitawezekana mahali popote pale utakapokuwa. Na kama tukiweza kufanya hayo, mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu kwamba nyie wakurugenzi wapya na wale waliokuwepo mnaweza kumudu na kutimiza maono mapana na kuandika historia kwa wino wa dhahabu, na tunawaamini sana bila mashaka ya aina yoyote. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa TTCL ninayoiongoza, napenda kuwahakikishia kuwa tutawapa uhuru wa kupitia mkakati wa kibiashara wa TTCL Pesa Limited kuuhoji, na wala msiogope kuuhoji, kuuhuisha na kuupa damu mpya ambayo utaiwezesha kufikia matarajio niliyoyaainisha. Wajibu wetu kukamilisha hotuba hii bila kutoa shukrani za dhati kwa serikali na viongozi ambao kupitia maono na maelekezo yao wameniwezesha mimi kusimama mbele yenu. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipa dhamana ya kuliongoza shirika hili nyeti na kulipa shirika hili dhamana ya kujenga, kuendesha na kusimamia miundombinu yote ya kimkakati ya mawasiliano hapa nchini. Na kwa dhamana hiyo ametukabidhi usalama na ulinzi wa nchi yetu. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Tunamshukuru kwa kutuamini na kuendelea kuwekeza katika kujenga uchumi wa kidijiti hapa Tanzania. Na katika uwekezaji aliowekeza kwenye mashirika ya umma, sasa hivi tunazungumzia trilioni 70 hela za Kitanzania, 70 billion US dollars, sio hela ndogo. Kwa hivyo tuna wajibu wa kurejesha, na sisi ni mojawapo katika mashirika nyeti ya kurejesha mawekezo hayo. Pili, namshukuru Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa kutuongoza katika kila hatua ya kulibadili shirika letu hili. Tangu tumeanza kuandaa mkakati, alikuwa na sisi JNICC, na nilimuomba miezi 6 ya kureboot mkakati wa TTCL na akaniruhusu tufanye hivyo. Lakini kwa kushirikiana na sisi hatua kwa hatua hadi rasilimali muhimu zikarudishwa TTCL, Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano pamoja na kituo cha kutunza data. Wakati napokea shirika tulikuwa tuko kwenye balance sheet ya bilioni 267. Baada ya kurudishiwa aseti hizi tuko kwenye balance sheet ya trilioni 1.1, ambao ni hongera kwa serikali. Tatu, namshukuru Bwana Abdullah Hamis, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na timu yote ya watendaji wa wizara kwa sapoti yao kubwa sana ya kupita na sisi katika michakato mbalimbali na utekelezaji wa maamuzi ya Baraza la Mawaziri katika kuimarisha shirika letu la mawasiliano Tanzania. Wamefanya kazi hii na kutupa kila sababu ya kuleta ufanisi katika shirika letu. Hatuna pa kujificha, wameshatufanyia kila kitu. Mwisho, ninawashukuru viongozi na viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Shirika la TTCL Corporation lina amani, lina utulivu. Hakuna maendeleo ambayo yanapatikana bila kuwepo na utulivu wa wafanyakazi. Kwa hivyo nawashukuru sana viongozi wa wakilishi wa vyama vya wafanyakazi mlioko hapa. Pia nawashukuru wafanyakazi wa TTCL Corporation, wafanyakazi wa TTCL Pesa kwa ile ari, hamasa mlionao na kazi mnayofanya kwa uzalendo mkubwa sana. Sasa hivi tuna technical support 24/7. Sio kazi rahisi, iwe mvua, iwe jua, iwe kipupwe za Hidaya, au inaitwa ni kimbunga cha Hidaya, wafanyakazi wetu wako nje wanafanya kazi. Kwa hivyo nawashukuru sana. Ama baada ya kueleza matarajio yetu na kutoa shukrani zetu kwa wadau mbalimbali, napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha wakurugenzi wote wapya Mlipita kwenye mchakato mrefu. Nafikiri tulianza mchakato kwa muda, na nashukuru kwa uvumilivu wenu mpaka mchakato ukakamilika. Na kwa leo siwezi kueleza furaha iliyojaa katika moyo wangu na moyo wangu ulivyo mkunjufu na wenye furaha kubwa ninapowakaribisha hapa nyumbani TTCL. TTCL, rudi nyumbani kumenoga. Karibuni sana. Kwa hivyo mimi naichukulia hii ni hatua kubwa kwetu na ni hatua yenye matumaini makubwa kwa shirika letu, lakini by extension ni hatua yenye matumaini makubwa sana kwa wateja wetu na kwa serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpenda Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninapenda kukamilisha hotuba hii kwa kutamka kuwa Bodi ya Wakurugenzi wa TTCL Pesa Limited imezinduliwa rasmi na bodi ya wadhamini wa TTCL Pesa Trust Limited imezinduliwa rasmi leo Alhamis tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 2020. Naomba muwapigie makofi makubwa. Na sisi ndani ya TTCL wataitikia. TTCL mpya. Nipeni bwana. TTCL mpya. TTCL mpya. Na kweli inawezekana. Kwa hivyo napenda wakati tunafikia katika zile hadidu za kuzindua, kuchukua fursa hii, Anita mtanielekeza, kuwakabidhi wakurugenzi wapya baada ya kuwa introduced zana za kazi kufuatana na sheria zilizounda hizi taasisi mbili na taratibu zilizo ndani ya shirika la mawasiliano.